Ndani ya mjengo wa BOYCHIDU TV ni kana kwamba leo tunaenda kumsikiliza jamaa akiwa na yake huko hatuyajui. Karibu sana bwana, mambo vipi? Na sasa tunakupata sawasawa, tueleze hilo jambo tuweze kushare na Watanzania.
Okay, kwanza kwa majina ningependa kujitambulisha kwenu. Mimi naitwa Nicholas Edson Mkwawa au unaweza kuniita Nicholas Talent, ni majina ambayo mimi natumia.
Bwana, kwanza moja kwa moja ni kwamba sauti yako haileti chochote ni ambacho tunaweza tukafurahia. Tunapoteza muda ise.
Okay. Moja kwa moja tunaelekea kwenye swala moja ambalo ningependa kulizungumzia linalohusiana na masuala ya hali ya hewa.
Hali ya hewa ikoje? Imefanya nini?
Hali ya hewa kwa kweli sasa hivi imekuwa ni mushkil sana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kama mfano Dar es Salaam, sehemu mbalimbali zimekuwa zipitiki, hali ya hewa yani mvua imenyesha, imeharibu miundombinu, imeharibu vitu vingi, makazi ya watu mbalimbali.
Umetuambia imeharibu miundo mbinu. Ni miundo mbinu gani hiyo?
Miundombinu ni barabara, hususan barabara hizi za kutembea kwa magari, kwenye mifereji, mito, kwenye sehemu ambazo tunapitaga kwenye madaraja, madaraja yameondoka mengi, yameng'olewa.
Mambo yasiwe mengi. Je, unatueleza nini?
Okay, kwa kifupi bwana, tukijaribu kugeukia kwa upande wa serikali, ijaribu kutengenezea miundombinu ya maji, mvua inaponyesha isitokee maathari kama haya ambayo yametokea sasa hivi.
Je, ni kitu gani ambacho umeshuhudia kimeharibika katika hii challenge ya mvua?
Vitu vingi sana nimeona, ukiangalia hata ukiingia kwenye mitandao huko utaona kuna vitu, mifugo imeondoka na maji, kuna watu ambao walikuwa wanafuga vilimo, watu wamelima mashambani kule, vitu
Kumbe unaongelea polini, sio mjini.
sio porini, mjini pamoja na mvua inapiga sehemu zote, mijini pamoja na vijijini kote, athari ni ipo, watu nyumba zimezuliwa.
Je, kwa hapa Dar es Salaam kuna changamoto yoyote mnayopitia?
Kwa Dar es Salaam changamoto tu zipo nyingi kwa wale ambao wanaishi kwenye mabonde kule, wameingiliwa na maji, wamepata hasara, vitu vingi.
Tajia hasara walizopata. Ni hasara zipi ambazo umeshuhudia kwa macho yako kwamba wananchi?
Ni makazi ya watu. Unajua mtu anapokuwa kwenye makazi, sehemu ambayo anaishi ndani, anakuwa na kila kitu ambacho amejikimu. Hata mwisho wa siku maji yanaingia, yanaharibu vitu mbalimbali, vitu vyote vinaharibika, anakuwa anakosa hata sehemu.
Ndio maana nikakuuliza, je, lako ni lipi na unataka nchi ya Tanzania ambayo kiujumla ni serikali unataka ifanye nini?
Mimi kwa nachotaka, nachokiomba kwa serikali itusaidie kitu kimoja, itengeneze miundombinu ya kwa ajili ya mvua, maji yanapokuja yawe na njia maalum ya kwenda, sio maji yanatembea tu mitaani, mwisho wa siku yanaingia kwenye makazi ya watu na mwisho wa siku watu wanapata hasara.
Na maana moja kwa moja ni kwamba nchi yetu ya Tanzania imekosa miundombinu, ndio maana kunakuwa na athari zinazotokea hapo mvua zinapoanza kunyesha.
Exactly, exactly. Umeongea kitu ambacho ni perfect kabisa. Ni hivyo, kwa sababu ukiangalia pita hata mijini mvua inavyonyesha, angalia nyumba nyingi zimezuliwa, maji yamejaa ndani.
Je, na watu ambao wamepata athari ya mvua kuharibikiwa, kubomoka kwa sababu ya mvua na wengine kuondosha makazi na makao. Je, umejaribu kukutana na hizi changamoto, watu wakilia wakilalamika, hizi changamoto zipo au ni story tu za hapa na pale?
Zipo sana, zipo sana, zipo. Hata mimi kuna miaka ya nyuma ishanikutaga hiyo, maji yaliingia kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimepanga sehemu, maji yaliingia ndani yakabeba, yakalowesha kila kitu, kompyuta, TV, nini, kila kitu, maji yamejaa ndani. Kwa hiyo asali ipo, ipo sana tu.
Okay, unaieleza nini serikali ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan?
Ya ndio kama hivyo nilivyokuwa naelezea, serikali jitahidi kuweka miundombinu ya maji.
Naomba kwa wakati huu tukitoka BOYCHIDU TV ni kwamba tunaomba utupe taarifa tuweze kumfikishia mhusika wa hili jambo ambaye ni mama yetu Suluhu Hassan. Unataka kumweleza nini na unamweleza nini kwa niaba ya Watanzania wenzako?
Mama, kwa kweli kusema ukweli hapa nchini kwetu,
Tunaomba majina yako matatu.
kwa majina naitwa Nicholas Edison Mkwawa au unaweza kuniita Nico Talent.
Mwenyeji wa wapi na mzaliwa wa wapi na umetoka wapi na unaelekea wapi na unaishi wapi?
Mimi ni Mtanzania halisi, kabila langu ni Muhehe from Iringa na naishi Kinyerezi, Mbezi, mimi ndo napopatikana na nimetokea huko. Sasa hivi niko hapa Buza.
Umekuja Buza na umekuja kwa BOYCHIDU TV live na tumekupokea na tumesikiliza kero zako, ni kwamba unamweleza nini mama yetu mtetezi wa wanyonge?
Ya mama, nilikuwa namuomba kitu kimoja.
Tunaomba sauti.
Nilikuwa namuomba mama kitu kimoja, ajaribu kuangalia
Ajaribu asifanye.
Ajaribu kuangalia athari ambazo zinapatikana.
Yaani ajaribu tena kuangalia, sio aangalie.
Aangalie, ndio kujaribu wenyewe,
Nini afanye? Ajaribu au angalie?
Aangalie ili aweze kuboresha hiyo miundombinu ya maji. Mvua inavyoonyesha ina athari kubwa sana kwa wananchi.
Je, katika moja na mbili tumesikia kwa hapa na pale kwamba kuna watu wameondolewa na magari kwenye parking na nyumba zimebomoka na magari ya watu yameenda, na sio magari tu, mali zimesongwa na maji na mafuriko makubwa na ardhi imeleta sintofahamu. Je, hili likoje?
Ya, ni kweli ni kweli hiyo athari ipo na imetokea kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo ni ipo, haipingwi.
Je, barabara yenu mnayotumia kupitisha vyombo vya moto kama magari, pikipiki, bodaboda, I mean bajaji na vitu vingine vinavyotumia moto, ni kwamba vinapita ardhi ipi? Kwa sababu umetuambia hali sio shwari.
Hii mjomba lisio shwari kusema ukweli, yani mfano sisi ambao tunatokaga hapa na gari zetu hizi IT BOYCHIDU tunavyoelekea mipakani huko njiani, barabara sio shwari kabisa. Barabara zina mashimo, gari zinapata maajali, gari zinapasuka matairi, gari yani zinaweko njiani, njia ni mbaya mbaya mbaya.
Wakati huo ulituambia ni kwamba ni makao tu ya watu ndo kuna shida ya sintofahamu ya mvua, kumbe hata barabara ambazo zinafanya usafirishaji na uchukuzi wa mizigo ya watu nako kuna shida. Nilijua tu upande wa makao ya watu wanakoishi, kumbe hata upande wa biashara wa barabara kuna changamoto.
Yani kwa ujumla, ni mvua inapoonyesha inakuwa ni shala bagara kwa kila sehemu. Ukiangalia kwenye barabara, ukiangalia kwenye makazi, ukiangalia sehemu tofauti tofauti. Umeona juzi tu mechi ya Yanga ile ilishindwa kuchezeka kule mkoani kwa ajili ya mvua. Umeona? Ina maana mvua ile isingeleta athari katika ule uwanja.
Je, upande Okay.
Tungepiga siku ile.
Je, upande wa barabara kuna changamoto yoyote ambayo inatokana na uharibifu wa mvua?
Yeah, changamoto zipo nyingi sana.
Barabara ambazo zina challenges unaweza ukajaribu kunielezea nikazijua na mimi?
Yeah, mfano ukitoka hapa Melela Mlandizi Melela hapa ukishapita Morogoro katikati pale mbele kabla hujafika Doma kuna mashimo, yani mashimo ni makubwa sana. Gari unakuta gari hadi 10, 10 na ngapi zimepanga foleni zimepasuka tairi. Watu wanasaidiana kupiga jeki kutoa matairi, kubadilisha matairi. Gari nyingine utakuta gari tairi zote nne zimepasuka. Kwa hiyo abebe moja mawili mawili aende akatengeneze aje afunge hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo ni usumbufu kupita maelezo. Mbugani Mikumi ni sehemu ambayo ni ya mbuga. Umekuta kuna IT imepiga shimo mpaka imegeuka ilipotoka. Kuna mashimo sana, kuna mashimo sana sana sana.
Acha we. Aise.
Mbugani kote bado hujafika hiyo vinyewe kuna mashimo kila mahali.
Acha we.
Mimi mwenyewe nipasua tairi mara mbili. Umeona?
Na ulikuwa unaendesha gari ya aina gani ya gari?
Nilikuwa na mnyama mmoja hivi Mark X. Nilikuwa na Mark X.
Je, ni gari iliyosajiliwa au ni hizi gari mnazofanya transit kuelekea huko Kongo?
Ni IT, Ni IT ya BOYCHIDU, ni IT nilikuwa napeleka huko boda Tunduma. Ni gari ambayo ndio nilikuwa nayo mimi, nilipasua matairi mara mbili kwa ajili ya mashimo. Yes.
Okay. Nimeweza kukusikiliza vyema sawasawa, na muda huu tutaiachia, tutapeleka taarifa kwa mtetezi wenu wa Tanzania. Nafikiri mtu wa kutatua yote haya ni mtetezi wetu wa wanyonge, lakini pia ni swala la kumshirikisha Mungu, kwa sababu haya yote yanatokana na watu kukosa hofu ya Mungu, kufanya vile Watanzania walivyowaagiza. Kwa hiyo tukiripoti kutoka BOYCHIDU TV ni kwamba tutaongea na serikali yenu ya Tanzania iweze kuweza kurahisisha baadhi ya maswala kukaa sawa. Karibu sana na tukutakie majukumu mema, na tunaripoti kutoka BOYCHIDU TV. Asanteni sana.
Ciao.